Sana. Tutaangalia faida ya mtu aliyeokoka kusimama kwenye zamu yake. Faida ya mtu aliyeokoka kusimama kwenye zamu yake. Unaweza ukajiuliza zamu ni nini? Zamu ni fursa au nafasi tunayopewa ili kufanya jambo fulani. Kwa hiyo kila mtu ana zamu yake, kila mtu ana nafasi yake, kila mtu ana fursa yake. Hata katika familia, mama ana zamu yake ambayo anatakiwa asimame kama mama ndani ya nyumba. Lakini pia baba ana zamu yake anatakiwa kusimama kama baba ndani ya nyumba. Lakini pia kijana ana zamu yake anatakiwa kusimama kama kijana ndani ya nyumba. Binti hali kadhalika ana zamu yake anatakiwa kusimama kama binti nyumbani kwao, na hata watoto wetu tulionao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni vyema kila mmoja kuitambua zamu yake au kuitambua nafasi yake. Inakuwa ni hatari unapoona kwamba mama anachukua nafasi ya baba alafu baba anakaa nyuma nyuma. Hapana, baba kama kichwa anasimama kwenye nafasi yake na mama na yeye anasimama kwenye nafasi yake. Watoto nao wanasimama kwenye nafasi zao. Kila mmoja akiijua nafasi yake, familia hii inakuwa ni familia ya tofauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maneno ya Mungu ambayo tutasimamia katika Luka sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 5 mpaka 25, lakini pia tutaangalia katika Habakuki sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza, halafu tutaangalia tena katika Luka sura ya pili kuanzia mstari wa 8. Luka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5. Anasema za Luka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5. Zamani za Herode mfalme wa Wayahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje ya kufukizia uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuilegeza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuatilia waasi akili za wenye haki, na kumwelekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje jambo hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kusimama kwenye zamu. Mtu aliyeokoka na faida ya kusimama kwenye zamu. Tumeona huyu mtumishi wa Mungu Zakaria, yeye alikuwa kuhani na alikuwa mzee kikongwe, lakini ilipofika zamu yake ya kuingia hekaluni alisimama vizuri katika zamu yake. Na kipindi kile ni kwamba anayeingia akiwa ni mwenye dhambi anakufa humo humo hekaluni, kwa sababu hatakiwi kuingia mtu aliye mchafu. Na mara nyingi walipokuwa wanaingia walikuwa wanafungwa kamba mguuni, kwa sababu hata kama Haruhusiwi mtu kuingia kwenda kutoa maiti. Bwana asifiwe. Zakaria na yeye alifungwa mguuni, akakaa katika zamu yake. Yeye na mke wake, Biblia inasema ni watu walio wenye haki mbele za Mungu. Inapendeza sana. Yaani mpaka Biblia inaandika kwamba Zakaria alikuwa ni mwenye haki mbele za Mungu. Tena sifa nyingine anasema hakuwa mtu wa lawama, juu ya kwamba alikuwa hana mtoto, ameishi katika kumtumikia Mungu, amesimama kwa haki mbele za Mungu, amesimama kwa uaminifu katika zamu yake. Yeye pamoja na mke wake hawakuwa na lawama kwamba kwa nini tunamtumikia Mungu miaka yote mpaka tumekuwa wazee lakini hatuna mtoto. Hawakulaumu. Kwa nini tunamtumikia Mungu halafu tunakutana na changamoto hizi? Hawakulaumu. Walichojua ni wajibu wao kusimama kwenye zamu yao ambayo Mungu amewaweka, na hatimaye walisimama kwa uaminifu wote na mke wake, hawakuachana. Wakati mwingine unakuta mama anasimama kwenye zamu, baba hayupo. Baba anasimama kwenye zamu, mama hayupo. Lakini Zakaria pamoja na mke wake Elizabeth, wote wawili walisimama kwenye zamu yao. Ilikuwa ni ndoa yenye baraka, na kupitia wao leo tunajifunza kitu. Bwana asifiwe sana. Anasema walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea wawili walikuwa wenye haki wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Chochote walichoagizwa na Mungu kukifanya, walikifanya kwa uaminifu. Biblia inasema bila lawama, na waliendelea kushika haki, wakasimama kwa uaminifu kwenye haki zao, kwenye sehemu yao. Na hata huyu Zakaria alipoingia, alipofika zamu yake ya kuingia hekaluni, aliingia kwa uaminifu na utauwa, na hakuwa na lawama. Aliingia akamtumikia Mungu kama ilivyo desturi, na kama ilitakiwa afike kwa wakati, alifika kwa wakati. Kama alitakiwa afike afanye mambo fulani, alifanya mambo fulani. Kama alitakiwa afike awashe vyombo, alifika akawasha vyombo. Hakuwa na lawama, alikuwa ni haki, akifanya haki. Chochote alichoambiwa kukifanya kwa ajili ya Bwana alifanya, kwa sababu alimpenda Mungu, kwa sababu alimheshimu Mungu, kwa sababu alijua zamu yake. Ndiyo maana alisimama kwa haki katika zamu yake mbele za Mungu. Somo letu linasema faida ya mtu aliyeokoka kusimama kwenye haki, kwenye zamu yake. Bwana asifiwe sana. Kupitia kusimama vizuri kwenye haki, kwenye zamu yake, kuna vitu Bwana alifanya. Katika Habakuki sura ya kwanza mstari wa sura ya pili mstari wa kwanza anasema, mimi nitasimama kwenye zamu yangu nione Bwana atakaloniambia kwa habari ya kulalamika kwangu. Huyu naye ni Habakuki, alitamani kusimama kwenye zamu yake, halafu afanye ile zamu yake vizuri, lakini alikuwa nayo malalamiko, lakini akaona malalamiko yangu nipeleke mbele za Bwana, ya kwamba mimi Bwana ninahitaji hiki, mimi Bwana ninahitaji hiki. Hakuyapeleka kwa mwanadamu. Akasema nimwambie Bwana ili nione Bwana ataniambia nini, maana alijua zamu alionayo ni Bwana ndiye aliyempa. Kwa hiyo hata kama kulikuwa na changamoto, akaona ni heri nimshirikishe nani? Mungu. Bwana asifiwe sana. Kisoma katika Luka ile sura ya pili mstari wa 8, nayo anasema wachungaji wale, wachungaji, Na katika nchi ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Walipokuwa wanalinda kwa zamu, malaika aliwatokea. Kwa hiyo katika kusimama kwenye zamu kuna mafanikio, tutaona huku mbele. Haleluya. Simama kwenye zamu yako Bwana aliyokupa, kuna faida. Lakini simama katika haki, simama bila lawama, simama katika kumtumikia Mungu, maana Mungu ndiye aliyekuita wewe, sio mwanadamu. Lakini simama kwenye nafasi yako. Sio mwenyekiti anataka nafasi ya mtunza hazina, mtunza hazina anataka nafasi ya katibu. Hapana, simama kwenye nafasi yako. Kijana anataka akasimame kwenye nafasi ya wababa. Hapana, simama kwenye zamu yako. Binti, usitake kusimama kwenye zamu ya wamama, simama kwenye zamu yako, utamuona Bwana. Haleluya.
Unapaswa pia kufahamu kwamba umeokolewa sababu Mungu ana haja na wewe. Mungu ana haja na wewe, ndio maana hata ukawepo kwenye zamu. Unaweza ukaona katika Luka ile sura ya 19 mstari wa 30 na 31. Kwa hiyo jitahidi kusimama kwa uaminifu kwenye zamu yako, usifanye kwa ulegevu. Nadhani tumemuona Zakaria. Jitahidi kusimama kwenye zamu yako, usifanye kwa ulegevu. Yeremia 48 mstari wa 10. Lakini pia kumbuka, katika kila kazi upo ujira. Katika kazi unayoifanya au katika zamu unayoifanya upo ujira mbele za Mungu aliye hai. Hakuna kazi ya Mungu inayofanyika bure. Tumika mbele za Mungu, upo ujira. Nenda ukasoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 12. Nimeenda haraka sana. Yeremia 48 mstari wa 10, naomba ni usome kabisa. Unasema hivi, Yeremia 48:10, na alaaniwe mtu yule afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu. Bwana asifiwe sana. Usifanye kwa ulegevu katika zamu yako, simamia zamu yako vizuri. Katika Ufunuo 22:12 anasema kwamba, nimesema kila kazi unayofanya ina malipo wala sio bure. Yeremia Ufunuo 22 mstari wa 12 anasema, tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kwa hiyo simama kwenye zamu yako, kwa sababu hakuna kazi, hakuna zamu isiyokuwa na ujira mbele za Mungu aliye hai. Soma tena Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari ule wa 58. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 58. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 58 anasema kwamba basi ndugu zangu wapendwa, na muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Bwana asifiwe. Waendelee kusimama kwenye zamu mpendwa. Taabu yako na huduma yako unayofanya na zamu yako unayosimamia sio bure. Angalia Waebrania 6 mstari wa 10. Waebrania 6 mstari wa 10. Waebrania 6 mstari wa 10 anasema, maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Mpendwa, Mungu wetu sio dikteta. Haleluya. Mungu wetu sio dhalimu aisahau kazi yako. Mwingine anaweza akawa na zamu ya kufanya usafi kanisani, anasema siendi kwani nalipwa. Wafanyage na wengine, umepoteza. Zakaria hakunung'unika, alisimama kwa uaminifu, alisimama kwa haki, hakuwa na lawama. Kwa sababu gani hakuwa na lawama? Kwa sababu kuna changamoto alikuwa nazo na alikutana nazo katika kusimama kwenye zamu kama kuhani, lakini hakunung'unika kwa sababu alijua Mungu si dhalimu, hawezi kuisahau kazi yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo jitahidi kuukomboa wakati au kutumia wakati vizuri, ili tusimamie zamu zetu vizuri mbele za Mungu. Jitahidi kuukomboa wakati au kutumia wakati vizuri ili tusimamie zamu zetu vizuri. Angalia muda unaenda. Kwa hiyo ni vyema kusimamia vizuri nyakati ili kwamba tusimame kwenye zamu zetu vizuri. Fungua katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 mpaka wa 17. Lakini mwingine afungue Warumi 13 mstari wa 11 mpaka 14.
Efeso inasema,
Efeso 5:15-17.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Amina, Bwana asifiwe. Anasema tuangalie sana, angalia sana zamu yako na isimamiaji, halafu ukomboe wakati, kwa sababu ni kipindi cha uovu. Neno limesema. Tufungue katika Warumi ile 13:11. Anasema naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Siku imeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi wa sherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya wapendwa, tusimamie zamu vizuri. Ipo faida kwa mtu aliyeokoka akisimamia zamu yake vizuri. Mhubiri 3 mstari wa kwanza pia utaangalia kwa habari ya kuangalia wakati. Lakini pia Mungu anataka wewe kama baba, mama, kijana, binti, hata mtoto, uwe na zamu kwenye familia, uwe na zamu kanisani, lakini pia uwe na zamu kwenye jamii. Ina maana unapoingia nyumbani mwa Bwana, tambua zamu yako ni ipi, simamia hapo. Unapokuwa nyumbani, tambua wajibu wangu ni upi, simamia hapo. Unapokuwa kwenye jamii inayotuzunguka, ni lazima usimamie zamu yako pia pale. Lakini katika zamu zote hakikisha unamtukuza Mungu au watu wanamtukuza Mungu aliye hai. Katika kusimamia zamu vizuri, Mungu anatoa majibu ya haja ya moyo wako. Katika kusimamia zamu vizuri, tumeona, nimesema andiko letu la kusimamia ni ile Luka 1:5 mpaka 25. Kumbuka mtumishi wa Mungu huyu Zakaria hakuwa na mtoto na alikuwa kikongwe, mzee. Anasema yeye alikuwa mzee sana na mke wake alikuwa ni kikongwe sana, lakini alidumu kutenda haki, alisimama kwenye zamu. Nimesema katika kusimamia zamu kuna faida. Faida yenyewe mojawapo ni kwamba ukisimama kwenye zamu vizuri, Mungu anatoa majibu ya haja ya moyo wako. Kwani unafikiri Zakaria alikuwa hataki mtoto? Alimtaka, lakini alisimama kwenye zamu vizuri. Hakuwa na lawama kwamba kwa nini Mungu ananichelewesha. Hakuwa na lawama kwamba kwa nini wananipanga kila wakati, kwani hakuna wengine. Biblia inasema alitenda haki kwa uaminifu na kwa wakati aliyotakiwa. Alifanya kwa utii na haki na utauwa na utakatifu alilinda, ili kuhakikisha zamu yake inatoka salama. Halafu ni yeye pamoja na mke wake. Wakati mwingine mama usiwe kikwazo kwa baba ukavunja uaminifu wake au ukasababisha utakatifu kuondoka katika moyo wa baba. Lakini pia hata mama, hakikisha unachokifanya baba, hakikisha unalinda utakatifu wa mama. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine mama anaweza yuko vizuri, lakini baba akamkwaza, akamuondoa mama kwenye utakatifu, akamuondoa kwenye zamu yake, na yeye akaona ni sawa, akaondoka. Huyu mama anataabika. Wakati mwingine mama na yeye anafanya hivyo, anamuondoa baba kwenye uwepo. Lakini hawa watu hata ndoa yao ilipata kibali mbele za Mungu. Maana Biblia inasema wote wawili walisimama katika haki, kiasi kwamba hata ilipofika zamu ya kuhani, alipokuwa anaingia hekaluni kwenda kumwabudu Mungu, kwenda kukamilisha zamu yake, alikuwa na utakatifu ndani. Watoto lazima tulinde utakatifu wa wazazi. Bwana asifiwe. Tunatakiwa kulindana. Haleluya. Ndio maana mara nyingi nasema hata kama umeona mchungaji, mama mchungaji amefanya jambo si jema, wewe ndio wa kunisaidia na mimi ndio wa kukusaidia wewe. Kwa sababu watoto pia wanatakiwa kulinda utakatifu wa wazazi. Mtoto akifanya madudu, uwepo wote unafanyaje? Unaondoka. Na hata mzazi akifanya madudu, mtoto uwepo wote unafanyaje?
Bwana asifiwe. Hii familia ni ya kuigwa. Haleluya. Na utu uzima wao na changamoto yao, walisimama kwenye zamu. Nimesema unaposimama vizuri kwenye zamu, Bwana analeta majibu. Zakaria hakuwa na mtoto, lakini kitendo cha kusimamia zamu vizuri, malaika akatumwa na Bwana, hebu nenda kamwangalie mwanangu. Na kiasi kwamba ule muda wanaokaa kwenye zamu ulipitiliza, aliendelea tu kukaa kwenye uwepo mpaka wakavuta kamba, huyu mtu yuko hai kweli? Lakini walipovuta akarudisha mguu kuonyesha kwamba niko hai, ila alikuwa anapokea muujiza kutoka kwa Bwana kwa sababu alisimama kwenye zamu yake. Bwana akamtuma malaika Gabrieli akamwambia, nenda, mwanangu huyo amesimamia haki, mwanangu ameijua zamu yake vizuri, mwanangu amejua kujitoa, nenda kamwambie, hakika nitampa mtoto. Kwake kilikuwa ni kitu cha ajabu, kilikuwa ni kitu cha kushangaza. Tena akahojiana na malaika. Biblia inasema akaogopa sana. Malaika alipompa zile salamu akashangaa, akamwambia, inawezekanaje wakati mimi ni mzee na mke wangu ni kikongwe wa miaka mingi? Akamwambia, kwa sababu huamini, mimi nimetuma. Sasa utakuwa bubu mpaka utakapoyaona hayo. Haleluya! Mpaka utakapoyaona hayo. Mpendo, kuna muujiza mwingine unatendeka mpaka unashangaa, huamini amini kama je, ni kweli ni wa kwangu muujiza? Lakini ndivyo Mungu anavyofanya. Kama uko vizuri kusimamia zamu yako, simamia kwa makini, yapo majibu. Bwana asifiwe sana. Lakini mambo ya kuangalia mpendwa, kabla hujasimama kwenye zamu yako, mambo ya kuangalia, yapo mambo kadhaa ambayo nimeorodhesha, mbona takiwa uyaangalie vizuri kabla hujaangalia, hujasimama kwenye zamu yako vizuri. Jambo la kwanza, angalia uhusiano wako mzuri na Mungu. Kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Kwa hiyo angalia sana, mimi na Mungu tukoje? Au akishuka hapa akisema na mimi basi kutokana na jinsi nilivyo sistahili nitakimbia mpaka Gongo la Mboto nikajifiche. Angalia mahusiano na Mungu. Je, una ujasiri hata wa kwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu ninahitaji hiki, naomba unitendee? Mahusiano yako jiangalie vizuri, unahusiana vipi na Mungu? Una ukaribu gani na Mungu? Je, una ujasiri wa kwenda mbele za Mungu? Kwa sababu kama umefanya dhambi, hata ukienda ukiomba, lazima moyoni utashuhudiwa, lazima utahukumiwa moyoni, hautapata ujasiri. Na shetani ana mabango. Bwana asifiwe. Shetani ana mabango, yuko makini, anakuja anasimama mbele. Unapoomba anakuambia hata wewe huoni aibu. Alafu anatoka anaenda kwa Mungu, anamwambia wewe Mungu ni Mungu mwenye haki. Muangalie huyo anakuomba umpe hiki. Angalia jinsi alivyo. Ana 1 2 3 hafanyi wala hasimami vizuri kwenye zamu yake. Unampaje? Unaanzaje? Mungu ni wa huruma, ni wa rehema, lakini anataka ufanye matengenezo. Haleluya. Ukitengeneza, shetani anakaa pembeni. Mungu anamwambia shetani kwamba ameshatengeneza. Huyu ni mwanangu, lazima nimtendee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mahusiano yako na Mungu. Soma katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, lakini pia Yohana 3 mstari wa 21. Utaangalia pia. Nisome tu lile andiko moja. Hili lingine anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Yohana 3:21. Anayepata asome. Yohana 3:21. Tasoma. Yeye ajaye, Yohana 3:21, bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Mahusiano yako yawe mazuri na nani? Na Mungu. Lakini pia utumike bila uchungu na manunguniko. Simamia zamu yako bila uchungu na manunguniko. Manunguniko ni dhambi, uchungu ni dhambi, vitakufanya ushindwe kusimama kwenye zamu vizuri na vitakusababishia ukose mawasiliano yako vizuri na Mungu.
Mwisho vitakupeleka jehanamu. Mungu alikuwa anachukia watu wenye manunguniko. Alikuwa anachukia, alikuwa anawaua kipindi cha Musa. Akasema siwezi kuchukuliana na kizazi hiki chenye manunguniko. Acha manunguniko. Zakaria hakuwa na manunguniko mpendwa, hakuwa na uchungu. Mwingine na ndugu yangu mmoja anajaribu fulani na yeye hana mtoto, akimwona mtu ananyonyesha uchungu, alafu ameokoka analia. Hapana, tumika bila uchungu, majibu yako yapo, maana Mungu hasemagi uongo. Haleluya. Mwingine akiona mwenzake amebarikiwa, uchungu. Kwa nini huyo amefanikiwa? Kwa nini anaendesha gari? Kwa nini amejenga nyumba nzuri? Basi na mimi ngoja nianze nifanye hivi. Hapana, simama kwenye zamu yako, siangalie zamu ya mwenzako, simama kwenye zamu yako, tumika bila uchungu wala manunguniko. Leo mpiga vyombo akisema mimi nimeshachoka, natumika tu, natumika, hata soda tununuliwe. Soda ni maji, Bwana anaweza kukuletea magonjwa. Haleluya. Tumika bila manunguniko ukamuone Mungu. Mwingine anasema mimi naimba mpaka nachoka, waongozage wengine. Una hasara. Tumika bila manunguniko ukamuone Mungu aliye hai, wala usiwe na uchungu moyoni mwako, maana uchungu ni dhambi. Uchungu utakupeleka jehanamu na kazi yako itateketea kwa moto. Maana Biblia inasema hata dhahabu safi inapimwa kwenye nini wapendwa? Kwenye moto kali, sio huu moto tunaopikia ugali au makande au makongoro.